Wanasiasa wakionekana kuendelea kujiandaa kwa kivumbi cha uchaguzi wa mwaka 2027, mbunge wa Taita Taveta John Bwire ameendelea kumpigia debe Rais William Ruto kuchaguliwa kwa muhula wa pili, huku akimsuta vikali Fred Matiang'i. Akizungumza katika eneo la Mchange, eneo bunge la Wundanyi, Bwire amemtaka Matiang'i kukoma kuzungumzia kuhusu masuala ya sheria na demokrasia.
Juzi niliona press conference ya muungwana mwingine anaitwa Fred Matiang'i, akawa anatoa ushauri wa mambo ya demokrasia na rule of law. And today I want to respond to him. Kama kuna mtu hana moral authority to speak on anything relating to rule of law and democracy, is Fred Matiang'i. Pale Taveta kwetu, wakati tunampumzisha ndugu yetu Sagurani, alituma askari wakabomoa matenti. Miguna Miguna ambaye ni Mkenya, kando na koti ilisema kwamba asipelekwe Canada, yeye alimchukua akamlazimisha akamuingiza kwa ndege. Mtu ameleta Miguna Miguna Kenya, bado ni William Ruto ndo alimtetea akarudi Kenya. So my brother Matiang'i, please don't lecture us on issue of democracy and rule of law. Sisi tunajua mzuri na tunajua mbaya. Na mimi unajua siku mingi najiuliza, wewe kwanza ndio ulikuwa unashinda ukimaliza watoto unawatupa river Yala. And I don't know, kwa sababu kila siku mchana ukishinda kwa mkutano unalala. Labda ni yale mapepo ya wale watu uliua ukatupa river Yala ndio yanakusumbua usiku, hauwezi lala usiku, unalala mchana kwa mkutano. So mimi I want to tell that guy, don't lecture us on issues of democracy. We will support William Ruto because we have seen what he has done for the people of Kenya and what he has done for the people of Taita Taveta. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu wa Wundanyi, msikubali kuuziwa uoga, msikubali kuuziwa chuki. Tutasimama hapo kwa William Ruto na Mungu wa mbinguni atatubariki.
Kwa sasa tujikite kwenye